Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida kabla hatujaanza darasa kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuna matakwa mingi, tuna haja nyingi, tuna shida nyingi. Tumwelekeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake. Kila mwenye shida Mwenyezi Mungu amtatulie shida yake. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Wale waharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wajawazito Mwenyezi Mungu awajalie wazae salama salimini. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Na walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, awafutie dhambi zao, awainulie daraja zao. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tulieleza tuko katika kuzungumzia dua ya kumwombea maiti, na tulizungumza maiti hana limit katika kuombewa, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema mal mayitu illa kalghariqi, maiti ni kama mtu aliozama. Mtu aliozama hata akiona chuma hutaka kukishika, uona kitamuokoa, kumbe kitazidi kumpeleka chini. Sasa yeye ahitajia kitu chochote kikifanya nini kimsaidie kumtoa katika kule kuzama kwake, na hakuna kitakachomsaidia ila flota, kitu ambacho kwamba chaegelea, huelea. Na maiti hakuna kitu ambacho kwamba akifurahia kama dua. Na utakuja kulikubali hili langu siku mimi na wewe ndio tukiwa twaswaliwa. Wakati pale ukiona watu hawakuombei Mungu utalalamika, ah, jamani, kwani mimi si Muislamu? Mbona hata hamniombei na mimi? Lakini leo wewe wakataa mtu asiombewe, si wewe ulioko pale kwenye jeneza. Na ikiwa huamini haya yangu, omba Mungu umwambie, ya Rabbi, hela nioneshe na mimi siku moja nioteshe aliokufa nimuulize. Nyinyi mkiombewa Mungu wakati pale mwataka kuswaliwa, mwasikia raha? Utasikia. Atakwambia hakuna kipindi muhimu kama kile. Na ndio ona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitutaka wakati tunapomzika mwenzetu tusubiri katika kumuombea dua kiasi cha kuchinjwa ngamia na kutunwa ile ngozi yake na kukatwa nyama yake na kugawanywa. Si muda mfupi huo, si muda mfupi. Na matatizo mengine ambayo yamezuka siku hizi ambayo yashangaza aklian na kinasi, kiakili haikubali. Utakuta kuna watu akubali kwamba sisi twafaa kumwombea maiti kwenye swala, lakini hataki kumwombea maiti nje ya swala. Ikiwa wewe umewekewa swala ya maiti kwa lengo ambalo kwamba lengo ile swala ya maiti ni dua, hakuna period, hakuna kipindi kirefu katika takbira nne Au takbira tano. Maanake hizi zote ni katika madhhabi ya Ahli Sunna wal Jamaa, kwa sababu iko hadithi katika Sahihi Muslim, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliswalia swala ya janaiza na akapiga takbira ngapi? Tano. Usije ukamwona mtu siku hiyo amepiga tano akasema huyu sijui madhhabi gani. Madhhabi ya Mtume. Zaidi ya tano hakuna. Lakini hii ni wanazuoni wameizungumzia kwamba ilitokea ni mara moja. Yaani kwa lugha nyingine wasema ni yai la jogoo. Jogoo huweza akazaa yai, lakini si kila siku, atazaa mara moja tu. Usiseme jana nakula yai jogoo langu laanza kuzaa. Ndo hilo hilo, hakuna jingine. Kawaida Mtume alikiswali sallallahu alayhi wa alihi wasallama salatul janaza bi arba'i takbiratin, kwa takbira nne. Sasa takbira ya tatu mpaka ya nne, takbira ya tatu mpaka ya nne ni kipindi cha dua tuna, ndio utaona kipindi hii ndio ndefu. Pia kiakili, kwa nini ikawa swala ya janaiza ni sunna kuswalia linalomuhusu ile janaiza? Swala za kawaida yatakiwa aswalie maiti kama alivyoweka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukimuona yoyote ameambiwa swalisha na akakubali kuswalisha na yeye hajui, si msomi, jua yuwajizidishia ujinga, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia ya ummul qaumu aqra'uhum likitabillah, imamu atakiwa mtu msomi anayeifahamu Qur'ani vizuri kwa kuisoma tilawatan wa fahman wa tadabburan wa amalan, kwa kuifahamu kuisoma. Kuna wengine kulu wallahu ikosea, awe watarajia atazipata zingine. Nakumbuka siku moja tulikuwa Lamu tukiswali swala ya Isha. Kwa bahati mimi na mwenzangu tulikuwa tumechelewa, tukawa tuko safu ya mbali sana. Sasa imamu akasoma baada ya suratul Fatiha, akasoma moja katika, nafikiri ilikuwa ni surati Shura. Sasa akadangana yule imamu hasa, lakini tuliopo sisi ingekuwa nkelele sana mpaka kumfikishia, na misikiti yetu ya Lamu waijua ile ina conjunction ya zipia zipia. Bas walioko nyuma yake kawa hawajui wamwambie nini. Yani kama amesimama hajui baada ya ile amesahau ni aya gani. Sasa tukimaliza sisi tukamwambia jamaa pale, jamaa mbona imamu sema ametupeleka mtoni, angetupeleka hapa hapa karibu karibu kwa kina kulu Allahu na inna atainaka tungemkumbusha. Yeye ametupeleka huko, sisi hata tuisi usoma Qur'ani, sisi usoma maneno gani? Kuna sura hawazielewi. Sasa ni sunna kwenye kuswalisha swala za kawaida aingie msomi na waweko karibu na yeye wanaoijua ile swala, ili imamu akikosea wataweza kufanya nini? Kumrekebisha. Lakini sisi imamu akikosea huona ndio sawa, ni hivyo hivyo. Lakini katika swala ya janaiza ni kinyume. Hata ule imamu tufaradhie, sijawaambia ndio msomi wa ulimwengu. Kuswalisha Maka haimaanishi wewe ndio msomi katika ulimwengu, ni serikali ya Saudia imekutaua. Lakini sote tukubaliana kwamba imamu, hakuna imamu maarufu kama Sudesi. Ni kweli si kweli? Iwe wako wa mshindao, iwe hakuna, lakini kwa ule maarufu kwa uswalisha Maka ni imamu maarufu. Yule Sudesi kule kuwaswalia wale maiti ni haki yake? La. Mfahamu, sijasema ni makosa. Kuna kitu haki na kuwa yafaa, haki ya kuwa yafaa. Hata hapa sisi kwetu misikitini, saa nyingine utamsikia mtu kwambia imamu swalia maiti yake, yafaa. Lakini haki ni nani?
Je, wewe kama imamu wa pale msikitini waweza kusema hey, hakuna, mimi nitaswalia mimi? La. Nikupe mfano uliokuwa bora zaidi. Nikupe mfano uliokuwa bora zaidi, sawa? Mimi kama Izudini, mimi nyie uniumiza wakati wa kupigia mifano ya kifo pia niipigie mimi. Nyinyi mnataka kupigiwa nyinyi mifano ya kuoa tu. Mimi kama Izudini, la, hauendi mfano huu. Shati tutafute mke. Na sitaki kumpigia mke wangu mfano wa kufa, nataka mimi na ngoma ziwe draw. Mtu mke wake amekufa, sawa? Mtu mke wake amekufa. Je, mwenye haki ya kumswalia ule mke ni baba au ni mume? Tuko hapa. Huu ndo mfano mzuri. Mtu amefiliwa na mke wake, na yule mke babake yule marehuma, babake yule mke bado uko hai, sawa? Babake yule mke wako uko hai, mtanena mke wako, mimi mke wangu msimtie. Si wataka kusomeshwa, kubali upigwe mfano. Sasa haki ni wewe kumswalia kama mume au ni babake kumswalia kama baba? Naam, babake. Sasa umeona? Umeona hapa tofauti? Kuna kufaa yoyote afaa, lakini ahaqu nnasi bisalati ala almayit au la nnasi bilimamati. Kuna mlango mzima umewekwa katika fikihi, nani anayestahiki kumswalia maiti? Ingekuwa ni si hata amepelekwa msikitini, basi imamu tu. Wajua, tusitukue saa ingine tuyaonao yafanyikao Maka na Madina ndiyo fikihi. Yale yenda kikanuni za kisharia ya ule msikiti. Msikiti umekuwa, lakini mimi nina haki, naweza kumwambia al-Imam Sudais kwa heshima na zote na kukubali, lakini babangu mimi nataka nimswalie mwenyewe. Haki yako, lakini utakubaliwa wewe? Subutu. Licha kwenda kumwambia hayo, hata kumwambia salamu alaykum hukubaliwi. Ala kulli, nataka kufahamisha hii nukta. Haya yote ninayoyazungumza, kwa nini ikawa baba atakuwa na haki zaidi kushinda mume katika kumswalia huyo alokufa? Kwa sababu relationship, ukaraba, ujamaa wa baba na binti yake na mume na mkewe, ujamaa wenye nguvu ni upi? Mbona hamunijibu? Au hamuyui nyinyi? Au hamuyaoa? Yani wewe kwa mkeo na baba na ule baba kwa mkeo, upi ana relation strong zaidi? Baba, bila shaka. Sasa ndio ukaona akatangulizwa kwa sababu yatakiwa mtu ambaye kwamba atakuwa yani ule msiba umemgusa kisawa sawa na hakuna kama familia yake. Kwa nini sasa akachaguliwa yeye? Kwa sababu maiti hahitaji dua na hahitaji dua ya hivi hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema maneno haya, fa akhlisu lahu dua, muombeeni dua kwa ikhlasi. Na hakuna aweza kuomba dua. Maana ikhlasi nini? Yani ukiomba wewe iwe concentration yako, fikra, mawazo yote iko kwenye ile dua. Ya Rabbi msamehe kumsamehe, ya Rabbi mpe kumpa. Kwa ufupi nikupe tofauti ya kuomba dua kwa ikhlasi na dua kuomba hivi hivi. Mara nyingi ukijiombea wewe kwa jambo ambalo kwamba waliona ni muhimu, wajiombea vipi? Hakuna mtu akisema ya Rabbi nipe na mimi senti, ya Rabbi nipe na mimi kazi, ya Rabbi ha. Au wewe una shida kweli, waweza kufungua TV ukaangalia mipira huku ukasema ya Rabbi, ya Rabbi nipe. Ha, haikupi. Utainuka usiku uingie mahala faragha, ufunge na mato uone pia, ukiyafungua mato bado, au sio? Ukaze na sura, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, Mola wangu Baba, ndio sio? Lakini waweza kuinuka usiku kumwombea mtu kama ya Rabbi mpe na yeye ameniomba, ya Rabbi mpe, ya Rabbi mpe na hela, ya Rabbi. Unaona tofauti?
Ukitaka kujua tofauti ya dua kuomba kwa ikhlasi ni vipi, angalia unapojiombea wewe jambo waliona hakuna ndia ila kwa maombi, hakuna kutatuka ila sasa ni kumlilia nani? Allah. Utaomba kwa hali gani? Ile ndio yaitwa hali ya ikhlasi. Sasa yule alofiliwa ni tofauti. Mume aweza kuwa amefiliwa kweli na mkewe, lakini kumbe ni opportunity sasa, si haba. Pangine sasa asema si haba, kioa sitoambiwa lolote, nilikuwa natamani mke mwingine, lakini humcha huyu au huicha hii familia sasa hivi, lakini ataambiwa miskini ameketi naye kwa uzuri mpaka amekufa ni mkewe. Lakini pangine walikuwa hawapendani, yani walikuwa hawajivunii wako kwenye ndoa, huvumilia kuwa wako kwenye ndoa. Kwenye ndoa walioko watu wawili, kuna watu wajivunia kuwa kwenye ndoa na kuna watu wavumilia kwenye ndoa. Sijui wewe nani, mimi najivunia. Sasa lakini baba hawezi kuwa avumilia kwa familia. Lazima itakuwa yule mtoto wake amefanya nini? Amemgusa, amemgusa. Sasa wakati akimwombea msamaha, yuamwombea kidhati. Tuko hapa, tuko hapa. Yote haya hiyo nyuma nilikuyakielezea, malengo ni hapa, ni kwamba atakiwa aswalie maiti yule ambaye kwamba akarabuhum qarabatan, yuko karibu zaidi, baba mtoto. Mtoto yule maiti hutangulizwa kushinda hata imamu. Kwa nini? Kwa sababu pigo amemkosa babake au amemkosa mamake ni bora kuliko imamu wa msikitini. Imamu miskini aweza kuwa amekuya ana matafashi yake, ana madhiki yake, amekuja kulikuta janeza tu hapa, mwambie Sheikh, utatuswalisha. Mimi swala dhuhuri leo nilikuwa nataka kutafuta mtu aswalishe. Sasa yeye ataingia tu, Allahumma ighfir lahu warhamhu waafi anhu, huku fikiria ya Rabbi stara, sijui nyumbani nkenda leo na niliambiwa yo wamefunga wataka tambi za mapapayu, sisi kutakuwa iye. Huku omba Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati wa kipindi cha Nabii Allahi Musa, Nabii Allahi Musa alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, fulani kuomba sana Mungu hata siku moja humjibu. Akamwambia, ya Musa, tamjibu yeye na yeye huniomba mimi na moyo wake ufikiria mbuzi. Mimi sitakabali dua kwa moyo uliokuwa mbali na mimi. Mimi nataka moyo ndio uniombe mimi kabla ya ulimi. Yeye huniomba mimi lakini fikra zake katika mbuzi wake tu. Sitaki. Mimi nataka niombe mimi kwa moyo wake. Na ndio kuna siku moja kuna watu walitoka kwenda kuomba mvua. Lakini ni kisa. Usitukue ndio kuomba mvua useme ndio hawalo zungumza shekhe. La. Jamanini, kila nilizungumzalo mimi hapa sikupi ni mfano kwa wapigie wengine, nakupa ni mfano tu tukue sisi wenyewe. Siku moja jamaa walitoka kwenda kuomba mvua, wakapita mahala kuna maskini ameketi aitwa Bahlul. Bahlul, asli ya Bahlul ni mja alofungamana na Mwenyezi Mungu, yeye dunia haina haja nayo. Lakini kisha watu wakatukua wakamuita mtu yoyote yule ambaye kwamba hamo hamo humuita Bahlulu, yale na Bahlulu. Wajua sengine ukiwa sana we ni mtu wa adhkari saa zote, dua dua saa zote, misikitini saa zote, Qur'ani saa zote, mwishowe watu kwambia hana akili. Yaani wewe yule aloshikamana na Mungu sana hana akili. Ndio binadamu. Binadamu wewe kila ukiwa ni wa kimungu Mungu huwa huna akili. Kila ukiwa duniani duniani wewe uonekana clever huyu. Sasa huyu Bahlulu akawaona wale watu akawauliza, jamaa mwe kunani salama? Akasema, ah, huna habari we, leo sisi twenda kuomba dua, twenda kuswali swala ya kuomba mvua. Akawauliza swala, poleni, twambie, mwenda kumuomba Mwenyezi Mungu biqulubin samawiya au biqulubin ardhiya? Mwenda kumuomba na nyoyo zenu mmezifungamanisha na mbingu au bado ziko ardhini, muna mambo ya kilimwengu tele ndani ya moyo?
Akamwambia bikulubin samawia. Yani tunaenda kwa Mungu bwana, tunaenda kweli bwana, tutoka kwa ajili yake yeye tu. Nendeni tutaona. Jamaa wakenda, kukapigwa swala, kukapigwa dua, wakarudi jua huwaka vile vile, hata habari halina. Waliporudi akamwambia haya, mumeghairi? Akamwambia tumesoma, tumeleta dua, mbona nyinyi hamkumuomba Mwenyezi Mungu? Nyoyo zenu bado ziko hapa hapa ardhini, hamkumuomba. Akamwambia huombo hii, akamwambia subirini. Mungu mkimuomba kwa nyoyo yako haiko ardhini, umeifungamanisha na mbingu. Maana yake wewe umemwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndani ya roho yako hakuna fikra ya ulimwengu, fikra yako ni kwake yeye kila kitu. Yule bwana akasimama akainua mikono akaomba omba omba, hayamaliza, huonekana mawingu kila pande. Akamwambia Mungu, uombo namna hii, ifundisheni. Kuomba Mungu si lugha iliyokuwa na ufasaha, ni moyo. Katika maneno niliyoyasoma mazuri matamu ni neno mawili. Uzuri wa hili jambo, haya maneno yafanye opposite. Neno gani? Yasema sirru salah, siri ya kufaulu, salahu sir, sirru as-salah, vilma viwili hivi ukikipindua ndo natija yake. Siri ya mafanikio au siri ya kufaulu ni salahu sir, ni yani ndani yako iwe kuko safi. Sirru salah, salahu sir. Ishikeni sana ibara yasemaje? Sirru salah, salahu sir. Siri ya kutengekewa ni utengekee ndani. Ndani ikitengekewa wewe khalas, mambo yako yote. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupigia mfano kwamba usighurike kumwona mtu amevaa vizuri na usitishike ukamwona mtu mchafu. Akatwambia ruba ash'atha, henda mtu mchafu. Ash'ath min ash'atha, yani mchafu, ana mavumbi. Akhbara, ameingiwa na mavumbi, yani nyee zimekorotana, nguo haziangaliliki. Dhiti mraini, mwenye nguo mbili tu, hana nguo ya kubadilisha. Madfu'un bil abwabi, akisimama kwenye mlango watu akija kuko lakini angalia kwamba yeye ana salahu sirri, lau aksama ala Allahi la abarra, lau ataapa wallahi leo kutateremka mvua, itateremka. Mchafu, hunuka, hapendekezi, hafurahishi, hapumbazi, hukimbiza. Akiingia hoteli watu wote hutoka. Lakini lau akakuombea dua, ule umuona mchafu akakwambia Mungu na wewe atakupa furaha, lazima Mungu akupe, lazima Mungu akupe. Kwa nini? Kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu ampenda. Kuna watu inna lillahi qaumun idha aradu arada. Mwenyezi Mungu kuna waja hufikia mahala ule mja kwa Mwenyezi Mungu akitamani jambo, Mwenyezi Mungu huwa atamani mja wake, atamani ili amfanyie. Jamanini, hizi daraja kwa Mwenyezi Mungu na daraja kwa mtume ni tofauti sana. Hufikia mahala wewe kwa Mola wako ikawa Mwenyezi Mungu atamani wewe utamani. Na yeye katika hadithi al-Qudsi alituambiaje? Twaisoma hii hadithi siku zote, wala insaalani la utiyanna, akiniomba lazima mimi nimpe. Tena kati ya kwa kiapo, Mungu aape kwa ajili gani? Lakini atuhakikishia kuna waja kwangu mimi wamefika katika hamu yao kuniridhisha mimi, basi na mimi hanitaki jambo lolote ila lazima mimi nimpe. Wala inista'adhani la u'idhanna. Bal kuna waja sura wampendavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu hutoka hapa kwenda kumzuru Mtume, Mtume hutoka huko akaja kawazuru wao. Angalia daraja hiyo. Wewe utatoka hapa mpaka Madina na usimuone. Yeye uko hapa hapa Mombasa kila siku muona Mtume. Muona tofauti? Angalia tofauti.
Wewe watoka kwenda, si wewe umekwenda kwa umetoka hapa mpaka Madina, lilokupeka nini? Tunaambia msikiti, kuwa na akili. Kama ni msikiti usiende kamwe Madina, nenda Maka. Maanake msikiti ni Madina ni 1000, Maka ni 100,000. Sasa mtu akwambie ukaenda Kilifi utapewa ngapi? Shilingi 1000. Ukaenda Malindi utapewa 100,000. Utakwenda? Sasa kweli wewe una akili? Unene utoke hapa mpaka Madina kwa ajili ya msikiti na kuna Maka ni laki? Ne, si twenda Madina kwa ajili ya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kungekuwa hakuna chochote, mtume yatutosha sisi. Sasa kuna watu toka hapa kwa ajili ya kwenda kumtembelea mtume, lakini kuna watu wako hapa hapa mtume huwatembelea wao. Upi bora? Kwa sababu yeye saa zote huishi vipi nimridhishe mtume, vipi nimfurahishe mtume, vipi nimtangaze mtume, vipi nimpende mtume, vipi ni... Umeona? Sasa Mwenyezi Mungu humfikisha kwenye daraja akamwambia ya Muhammad, haya hawa wakupenda nenda kawatembelee. Na kuna wengine henda ni haya tu, ni huko kwenye msafara, msafara utapita Madina, utakuweza kweli wewe Muislamu uambie wendani wako mimi sitaki kwenda Madina, twendeni. Lakini kwenda kwako ni vipi? Shauqan, mahabbatan, ni kupenda, ni kufurahia, ni kuwa na hamu. Sasa dua ya maiti yatakiwa iombwe kwa ikhlasi na haina limit. Hakuna ti na wewe umeomba sana. Omba. Na hakuna makosa kuomba dua ambayo haikuombwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila uzuri ukiomba dua alizoomba Mtume, hakuna dua nzuri kama dua zilizoombwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hakuna ajuaye kumwomba Mwenyezi Mungu kama yeye. Na si uzuri wakati unapoomba dua al-ma'thura, da'awati al-ma'thura, dua zilizopokewa kutoka kwa Mtume, uzidishe au upunguze. Jitahidi unapoomba dua imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam uilete vile vile. Na katika dua ambazo kwamba zimepokewa ni dua kama hini. Tulieleza, Allahumma hadha abduka wa ibnu abdaika kharaja min rauhi dunya wa sa'atiha. Ikiwa ni mwanamke utabadilisha Allahumma hadha amatuka, yani badala abdu. Lakini si makosa dua ya mwanamume kumwombea kwa dhamiri ya kike, haina makosa. Yani huyu mwanamke ukamwombea kwa dhamiri ya kiume, mathalan amekufa ni mke wako, ni binti yako, ni mamako, akasema Allahumma ighfir lahu. Kwanza wengi hawahisi kamwe pale kwa maneno Allahumma ighfir laha warhamha waskinha, lakini ukimwambia Allahumma ighfir lahu, kwa sababu lengo ni msamaha, Mwenyezi Mungu atamfikishia msamaha. Mungu ajua wewe umemkusudia nani, wajua uzuri wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua sisi nia yetu nkumuombea nani na nia yetu twamtakia nani haya mazuri. Sasa wewe ukikosea haina makosa, sio haya umeomba kwa dhamiri ya kike au kwa kiume, kwani wewe lengo ni msamaha. Hakuna msamaha wa kike wala msamaha wa kiume, msamaha ni aina moja tu. Hakuna kuingia pepo kama mwanamke au kuingia pepo kama mwanamume, lengo ni kuingia. Kwani ya mtu akwambia tutakutia peponi kama wanawake, utakataa? Si bora uingie peponi? Ni kama mtu anene hizi zaka za wanawake, hizi alfu alfu za wanawake, wataka kupe, kwani kuna alfu ya kike na ya kiume? Nipa tu. Umenifahamu? Mtu ana shilingi alfu alfu asema, lakini hii imekusudia wanawake, nikupe, mwambie na mimi pia nijalie mwanamke, wewe nipe hiyo alfu, utakiani mimi? Kuna mambo mengine hayana haja ya kike ya kiume ya kike ya kiume, khalas itakaokuwa. Muhimu ni kile kinachokusudiwa, si shikli kwamba bodi yake iko vipi, ni ya kike au ya kiume. Mungu akupe furaha, kuna furaha ya kike na ya kiume, furaha furaha, na maudhiko ni maudhiko. Kadhalika ni uzuri Baada ya kumaliza Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu, usome maneno kama haya: alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi. Hii iko katika suratu Ghafir. Wayastaghfiruna lilladhina amanu. Na hii ndio dalili kubwa walotokuwa wanazuoni ya kuwa yafaa kumwombea msamaha maiti wakati wowote. Wayastaghfiruna lilladhina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lilladhina tabu. Ona, wasamehe kwa hao walotubia, manake walikuwa kabla yako wewe. Wattaba'u sabilaka, na wakafuata ndia yako. Waqihim adhab aljahim, waepushe adhabu ya moto wa jahim. Rabbana wa adkhilhum, e Mola waingize jannati adnin, pepo hiyo jannatu adnin. Pepo ina milango minane, moto ni 7. Na hii pepo Mwenyezi Mungu ameigawanya kwa daraja tofauti tofauti. Kuna pepo, kuna watu ni kama nikikupa mfano uliokuwa wa kisasa, saa ingine mtu ufahamu makosa kwamba aingia jannati adnin hawezi kwenda jannati fulani. Hutegemea ile jannati adnin iko kwenye grade gani. Si saa ingine utakwenda kwenye shughuli hivi ulipie VIP. Ina maana alipia VIP akitaka kwenda kutembea kule tini kule kuna sijui mnaita first class, kisha second class, kisha third party, si ndio? Ule wa first class hawezi kwenda kwenye third party. Na maana kila ukilipia ile grade ya juu, zile za tini zote wafaa kwenda kutembelea, au sio? Lakini ukilipia grade ya tini, hata ile ya juu yako hufai kwenda. Sasa kuna watu watakuwa wameingia tu peponi, wako kwenye ile first floor, basi yeye ni hapo hapo. Lakini ule ulioko 8th floor aweza kushuka mpaka first floor. Kwa nini? Kwa sababu wewe umewekwa first floor ili ujue useme kumbe na mimi ningeongeza, ingekuwa kwa siku na mimi ingekuwa hufunga Jumatatu na Alhamisi na mimi ingekuwa second floor. Sasa ubaki na mayuto hayo ya kutamani, umiza mate tu. Watu wa second floor wana raha, angalia bwana. Hata zile touch screen zao tofauti. Kuna tofauti na huwezi kupata alopata yule wa first floor ukapata wa second floor ukapata wewe wa first floor. Siku moja nakumbuka kuna bwana mmoja aliniambia, Ustadh, hawezi vipi kupata na Mwenyezi Mungu asema lahum ma yashauna inda rabbihim, watapata kila wakitaka, walahum fiha ma tashtahi anfusuhum, ndani ya pepo kila unachotamani. Kamwambia mahala pazuri hapo, simama hapo hapo, kila utakacho tamani. Nitakukuuliza swala, wewe waweza kutamani kama Mwenyezi Mungu hayakupa matamaniwa? Sasa Mungu hakupi kutamani, wewe utakuwa wasikitika na huwezi kutamani. Wewe wasikitika na huwezi ile fikra natamani na mimi mpate kama ile. Hakuna ile fikra ya kuweza kutamani. Jamaa amepata mambo mazuri, jamaa wana hali tamani hakuna, haiwezekani kutamani kwa sababu aloomba kutamani hakukupa wewe kile kiungo cha kutamani. Wajua waweza kuona TV sawa sawa, hii moja imeandikwa Android box, hii imeandikwa Smart TV. Ukiziona ni sawa sawa, lakini kazi ya Smart TV si kazi ya Android TV. Hii ina features zaidi. Sasa wewe kwa kuziona ziona sasa, na hii mbona hii haiwezi kuja hapa? Kwa sababu hii ni Smart TV iko daraja ya tini, hii ni Android TV iko daraja ya U. Sasa kazi ifanyao hapa haiwezi kazi ifanyao hapa huku haifanyiki, lakini kila kifanyikacho huku chafanyika huku. Sasa wewe na mimi sawa sawa, mimi niko 8 floor Na wewe, sisi sijasema nyinyi, sisi inshallah hapa sote tutakuwa daraja ya juu pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wale walioko darajatini hawana kile kinofu cha kuweza kutamani ambacho kimewekwa unlimited, tamani utakacho. Wamewekewa kutamani zitu fulani tu. Kwani mwenye sukari na asokuwa na sukari wakiketi waweza kuwatambua huyu na sukari, huyu hana. Lakini katika kula ndio utamwona fulani, mbona huli? Hunipendi wewe. Sikupendi. Mimi kila hizo baba, afadhali kula sumu unaweza kupona. Huwezi kumjua kwa sababu mwenye sukari hana alama. Lakini katika mwili wake kuna kitu ambacho kwamba hakifai kupambana na sukari. Kwangu hakuna. Mimi licha chakula cha sukari, hata sukari yenyewe inaweza kuiramba, haina tatizo. Sasa ndio ukaona saa nyingine utasikia fulani waadkhilhum jannati adnin, watie pepo ya jannati adnin. Manake awe na option, aweza kwenda kutembea pepo hini leo, naweza kwenda hiki. Si mtu zingine una shamba Kikambala, mwingine ana shamba hoyo hoyo, ana na shamba huku Likoni, hoyo hoyo ana na shamba mwenyewe, hutaua yonta kwenda huku, yonta kwenda huku, yonta kwenda huku. Mwingine hana pa kwenda kokote, ni pale pale shambani, pale nyumbani kwake ndio shamba lake, ndio kila kitu chake. Sasa hii ni mifano ya dunia. Akhera ni zaidi, ana uwezo wa kwenda leo twendeni jannatu adni, leo twendeni jannatul khuldi, leo twendeni jannatu fulani, leo twendeni mahala fulani. Kwa nini? Udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, ingieni pepo kwa klasi ya yale matendo mlikuwa ukiyafanya. Yale matendo ndo klasi itakayokupa wewe. Wewe utakuwa klasi gani? Utakuwa una kadi yako. Kadi hii wajua wewe waweza kwenda hoteli ukapewa kadi na mimi nikapewa kadi. Mimi nikiitia kwangu ikafungua. Jirani yako nikiweka ikaliala pa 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 pa. Mbona kwa nini tofauti? Program iliyoprogramiwa hii ifungue hapa tu. Hapo hapo wewe utatoka na kadi yako uwate salamu reception, bwana fulani akija mwambie atuwekee kadhaa. Yule atakwenda na kadi moja afungue kwako na afungue kwa jirani yako akuwekee. Na pengine aweza kufungua floor nzima, kadi ni lele, kama ule cleaner ule. Kuna wale wenye kusafisha ile floor nzima, kadi yake aiweka hapo, hufungua aiweka hapo. Angalia, hii ni mifano tuwekewa duniani. Kama umesafiri siku hizi hakuna tena milango ya tia mafunguo haribu, akikadi tena kiweka yu papa kikidara tusikia mlango kacha kacha. Ha. Subhanallah. Subhanallah. Mwambie funguo wangu ndo uno, fungua hii, akamwambia ukaenda kuna mahali utakuwa ufungua namna hii. Akiweka papa, ambia basi akhi tuweza kuingiliana bwana, angalia kadi yako na yangu sasa. Kamwambia ete kadi yako. Kiweka kwako sika piu piu, unaona? Ikidara sipo humadhara, ikidara ndipo hufungua. Sasa kuna na kadi hufungua kote pale. Sasa na wewe kule peponi una kadi yako. Unataka kwenda mahala fulani, mimi nataka kwenda jannatu fulani. Khalas. Mimi kuna wengine kadi yao ni ya pale pale tu aliyopo. Hana, ikienda pengine haikubali. Subhanallah. Ya salam. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yo ukiwa karibu ya Mtume utataka kwenda mahala we. Naam. Ukiwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, khalas, ndio kila kitu. Rabbana waadkhilhum jannati adni allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim. Muhimu. Wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim. Na kila alokuwa ni muslih, kila alokuwa ni mwema, wazazi katika wazazi wake, yani yeye mtie uwatie na katika wazazi wake. Angalia, hakuna maiti anayeombewa ila huombewa wazazi na watoto, lakini haombewi tu wazazi hivi hivi, mwambie mtie na babake. Baba alokuwa ni muslih, baba alosilihi kuingia peponi, na mtoto alosilihi. Ikiwa wewe ni baba hulikuwa husilihi kuingia peponi, dua haikupati. Wajua, ingekuwa tumemwombea yule maiti tukamwambia ya Rabbi mtie yeye na vijana zake na wazee wake, ingekuwa sahali. Mungu ameiweka sharti, wa man salaha min abaihim, na kila ule aliokuwa ni mwema katika wazazi wake mtie. Angalia namna gani kwamba tukimwombea maiti Twamuombea si yeye tu aingie peponi, yeye na nani? Na hapa yatuonesha hakuna raha inaokamilika kama raha ukiweko wewe na familia yako. Yaani peponi shauri yake baba ataingia siingie takiani, mimi tailia pare. Lakini Mwenyezi Mungu atuonesha yeye ndo alotuumba sisi. Hakuna starehe yoyote ikiwa huko pamoja na wazazi wako au watoto wako au familia yako. Na pia yatuonesha kwamba kukamilika si kwenda mandhari wewe na marafiki zako. Ni kwenda mandhari wewe na nani? Na nani? Familia. Na kuna watu hawajawahi kwenda wewe na familia yake kwenye mashughuli. Hajui. Yeye siku zote leo wajua watu wa kazini, leo twenda sijui wapi, leo watu wa maskani twenda. Sasa wewe ni kazini, ni maskani, ni klabu, ni yani klabu yenu. Klabu si kitu kibaya, yafanyikao kwenye klabu yaweza kuwa mbaya. Klabu kila watu wana nadi. Nadi yani yaitwa klabu. Mwaweza kuwa mna klabu yenu mwenyewe maketi mkazungumza mazuri, mkanena ya matamu, mkashauriana mazuri. Lakini kitu kizuri ni hichi alilokizungumza Mwenyezi Mungu. Hakuna stripu, hakuna sherehe, hakuna mkusanyiko kama wewe na familia yako. Na dalili nini? Angalia, Mwenyezi Mungu hakusema, hakutuambia kwamba watu huomba dua ya Rabbi mtie yeye peponi na timu yake. Na ndio siku moja nilitoa kiswa mimi hapa, niliona wazee wawili wakigombana, mmoja uko Manchester, mmoja uko Arsenal. Poleni, au weka timu nyingine utakayo. Hawa wazee yani wazee watu wazima hunizaa mimi, watu hunizaa mimi. Mimi nikawauliza, jamanini, msalieni Mtume swalla sallam. Allahumma salli wa sallim alayhi. Kwa hiyo wazee zamani walikuwa ukitaja Mtume huheshimu lile jambo, sio sasa atakwambia mswalie wewe walipokuwa korofi vijana wa kisasa. Nikamwambia kunani? Anasema huyu hasidi. Unani? Humwapiza Runi mgumbwa haki. Sasa huyu akimwapiza Runi amekuapiza wewe. Uniapizia player wangu. Kwani huyu ni timu gani? Akanambia huyu ni Arsenal. Hai, siangalie shughuli yake ya nini kuingilia timu yangu. Mimi nikamuuliza naye kwa nini amwapize huyu? Akanambia aliwafunga sijui bao kadhaa. Sasa wana chuki naye mwapize. Kamwambia wewe ipenda Manchester, anambia damu yangu. Namkuuliza yule mzee, waipenda Arsenal? Akanambia damu yangu. Akamwambia basi mimi ombi langu ni waombe Mwenyezi Mungu wewe uingie peponi na Manchester na wewe uingie peponi na Arsenal. Usituapize. Sasa yani kuwapenda watu na hutaki kuingia nao peponi? Kwa sababu ayua yeye si watu wa peponi wale. Kwani wataingia peponi? Kamwambia pale watakapokuingia uingie nao, si timu yako. Angalia, awapenda. Utakuta huyu aipenda Manchester, apenda Manchester, ana time na Manchester kushinda family. Na huyu apenda Arsenal, aipenda Arsenal, aipa time kushinda, lakini hataki kuingia nao. Watakapoingia waambia wewe ukifa inshallah uwekwe sehemu moja na watu wa Arsenal, sehemu moja na watu wa Liverpool. Kwambia sitaki. Wataka na nani? Na kina Saidina Abubakar na Saidina. Basi hao hawako Manchester wala Arsenal, wako kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa umeona, angalia Mwenyezi Mungu atuonesha vipi katika Qurani, Rabbana wa adkhilhum jannati adni allati wa'adtahum. Bas aingie peke yake? Mtu hapendi, mtu mwenye fahamu, mtu mwenye busara, mtu mwenye akili hapendi kupumbaa ila apumbaa yeye na familia yake. Hapendi kustarehe ila starehe yeye na familia yake. Haya mambo ya kisiku hizi yalokuja haya ya watu kwenda saa zote yeye ni marafiki, saa zote yeye ni maskani, saa zote yeye ni mambo ya kisasa, lakini asli watu wapenda kutoka na mambo haya. Nimeona Hadhramuti, mashallah, utasikia fulani yo shekhe fulani yo ametoka na familia yake amekwenda mandhari, shekhe fulani amekwenda mandhari, kila mtu na familia yake, na ndio raha. Waman salaha min abaihim wa azwajihim, Mke atukue mume, mume amtukue mke. Ndio tripu nzuri hiyo. Wewe, mkeo na wanao na wazazi wako, ahlan wasahlan. Siku ingine wewe na baba na mama na ndugu zako. Namna hiyo. Hii ndio raha. Waman salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriya. Dhurriya hutukuliwa watoto. Hakuna kitu kama kukipambana vitu vitatu: wewe, wazazi wako, watoto wako na mke. Yani wewe ukitoka utoke na hizi vitu vitatu: wazazi, watoto na nani? Na wake. Kama una wake wanne, twende, utajipanga wewe huko, kama kutaruka ngumi kutaruka tupa, shauri yako. Kuna wengine mashallah majagina, haweza kuwakusanya wake wote wanne. Mimi kuna bwana mmoja hapa alinialika kwake, kisha akanambia mimi ustadhi na wake wawili, ngojea wa pili sasa yeye watakuya. Ha, mmeketi mara muona mke wa pili amekuja huku kwa mke wa kwanza ameleta kahawa. Haya ni vipi? Anambia mimi saa 10 siku moja kwa huyu, nikiwa kwa huyu kahawa itatoka huku yeye huku, nikiwa kwa huyu kahawa itatoka, manake ni mlango kwa mlango. Kamwambia, kampigia saluti, Mungu akuzidishie. Tena uwetiana na kahawa. Kamwambia hata mimi nikiyataka sitaki namna hiyo. Nataka nikiingia huku huku hayayui kuna nne, utiliwe kahawa siku ya huku kulale, utiliwe na dawa usingizi ndani. Alfajiri pia usiipate. Yataka ushindani. Akia kupikia kahawa ameitilia nia yake mwenyewe, lakini kahawa akutilia nia Mungu ajalie alale. Haya. Badala kutiliwa kungumanga umekwenda kutiliwa zile dawa za usingizi, ankula iye kibugizi haswa. Uione sema do jana nalala sana, sijui ilikuwa vipi, ilikuwa vipi. Ndani ya kahawa kumetiwa zingine humo. Kahawa ya kukeshesha imekuwa kahawa ya kulalisha. Angalia, hakuna kitu utakachokukipata ni cha uhakika jamanini, kama sisi ambao kwamba hatuna dasturi, constitution, katiba kama nini. Sisi Waislamu katiba yetu nini? Qur'ani. Hakuna maelezo yaliyokuwa ya uhakika kama Qur'ani. Mwenyezi Mungu atuambia wa huwa asdaqul qailina, hakuna furaha, hakuna mahala pastahiki kusema wewe uko kwenye pepo kama ukiwa wewe na wazazi wako na watoto wako na wake zako, kama ni mtu wa wake wengi, au na mkeo, au kama ni mwanamke awe na mumewe. Hii ndio pepo wallahi. Lakini yeo kila mmoja huku watu wamekuwa hawaonani ila siku kumekufa mtu tu. Taka siku nyingine watu waangatane, twendeni cottage. Allah, bismillah, kusanya, twendeni yo cottage yo. Waman salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyatihim innaka antal azizul hakim. Mwanzo huombewa watiwe peponi. La pili, waqihim sayiat, ya Rabbi, waepushe mabaya, waepushe maovu. Waman taqi sayiati yawma idhin, na atakayekuepushwa na mabaya siku hiyo ya Kiyama, faqad rahimta, wewe hakika umemrehemu. Hakuna kurehemewa kama kuepushwa na mabaya. Na huku kuepushwa na mabaya na huku kurehemewa, asema wadhalika huwa alfawzul alazim. Kufaulu kwa uhakika ni kurehemewa, ni kupata rehema ya Mwenyezi Mungu. Haistahiki, haifai mtu kuambiwa amefaulu, amefuzu, ila kiwa amepata rehema ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu na sisi aturehemu. Baada ya kumaliza hii dua ni salamu. Utapiga salamu, na salamu ima utasema assalamu alaikum wa rahmatullah kama kawaida. Wengine wamezidisha, utasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sisi kwetu sisi yafaa zote mbili, lakini mu'tamad assalamu alaikum kwa sauti, assalamu alaikum wa rahmatullahi kwa sauti, wa barakatuh teremsha sauti. Na mtamali wale mingi swalisha usema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lakini si makosa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, si makosa. Na assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Na wengine kwao salamu ni ngapi? Piga ua ni hiyo hiyo, assalamu alaikum warahmatullah, kwisha. Mbona? Mbona hii tosha, si haba. Kwani wewe mtu akikusalimia mara mbili utasema assalamu alaikum warahmatullah, wa alaikum assalamu alaikum, bana nduka mimi. Mwenyezi Mungu aturehemu kwa rehema zake. Mwenyezi Mungu atupe kila mazuri. Mwenyezi Mungu atujalie hii Rajabu iliyomalizika iwe ni shahidan lana la shahidan alaina. Kila amali njema tulioifanya katika Rajab Mwenyezi Mungu atutakabalie, na zile taksiri. Mwezi umeonekana, alhamdulillah. Allahumma hilalu yumnin wa baraka. Kesho tuanza Shaabani mosi.